Kazi ya tatu ya malaika ni kukupa taarifa za mafanikio. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako, kila mmoja kwenye maisha yake anatamani sana kufanikiwa. Kwa hiyo kila mmoja anatamani sana kufanikiwa. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya biashara anatamani afanikiwe kwenye biashara zake. Mtu anapokuwa analima anatamani afanikiwe kwenye kilimo chake. Pia mtu anapokuwa anasoma anatamani afanikiwe kwenye masomo yake. Na pia mtu anapokuwa na ameajiriwa kwenye kazi zake ama kwenye majukumu yake anatamani afanikiwe kwenye lile jambo ambalo analifanya. Sasa moja kwa moja malaika hutoa taarifa za mafanikio ya mtu. Kwa hiyo ndio maana una uhitaji mkubwa sana wa kujua kuhusu ulimwengu wa roho ama wa kuwajua malaika. Kuna wakati mwingine malaika wanaweza kukuletea taarifa nzuri za mafanikio ambazo zitakuwezesha wewe ufanikiwe katika biashara zako, ufanikiwe kwenye kazi zako, ufanikiwe kwenye masomo yako, ufanikiwe kwenye mahusiano yako. Kwa hiyo malaika wanakuja na kuletea taarifa. Na wakati mwingine wana uwezo wa kutumia, wanaweza wakapitia ama wakaingia katika ndoto na kukuletea taarifa za mafanikio katika maisha yako. Lakini kama hauko tayari utashindwa kuzipokea zile taarifa, ijapokuwa ni njema, ijapokuwa ni sahihi. Kwa hiyo kwenye maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kujua kuhusu ulimwengu wa roho. Naomba kwa leo niishie hapo, niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki.